Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Baraka Charity Show, kwa nami host wenu Baraka Charity pamoja na mgeni wangu Michael Ezekiel, minister wa nyimbo za Injili, lakini pia mjasiriamali mdogo mdogo ambaye anaendelea kupambana kuweza kufanikisha kwamba anajikwamua kimaisha na kufanya huduma yake za kiinjili. Tuko katika session ya pili ambayo tunapenda kujifunza zaidi. Tunaenda moja kwa moja kwenye hoja juu ya safari yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili, alianzaje na mpaka sasa hivi yeye ana taaluma gani ana taaluma gani hasa katika upande wa muziki, kama anaweza kutumia zile ala za muziki, kama ni mwandishi wa nyimbo za Injili, lakini pia kama pia ni mtu ambaye ameshawahi kurekodi na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninaomba nimpe nafasi angalau kwa dakika chache atupe historia kwa kifupi juu ya safari yake ya nyimbo za Injili na amefikia wapi mpaka sasa hivi. Karibu.
Asante. Kwa safari, upande wa safari ya mziki, mimi ni upcoming, kwa maana hivyo sijakwenda sana, lakini nilianza kusikia wito wa uimbaji tangu nikiwa kijana mdogo sana, na mimi nimeanza kuimba nikiwa na miaka 12. Nakumbuka niko na miaka 12 nilikuwa naimba kwaya ya vijana. Wakati huo mimi ni mtoto, lakini nilikuwa naimba kwaya ya vijana. Lakini ukiachilia hapo, miaka hiyo ya nyuma yote nimeitumia ya utoto, nimetumia kuimba Sunday school. Nafikiri hiyo ni wengi watu wamepita huko, kwa tumeanzia huko, lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nikawa nasikia kuchochea sana uimbaji ndani yangu. Kwa hiyo nimeendelea kuwa mwimbaji wa kwaya, lakini pia mimi ni mwimbaji wa praise team.
Okay.
Lakini ukiachilia hapo sasa nimekuwa mhudumu binafsi kwa njia ya uimbaji.
Okay.
Kwa maana hiyo nafanya kwenye semina, kwenye masemina, kwenye makongamano, kwenye mikutano ya Injili, kwenye Easter conference mara kadhaa, lakini pia kwenye matamasha ambayo tunayaandaa pia wenyewe.
Okay.
Ya, kwa safari yangu ya mziki nafikiri hapo ndipo nilipo mpaka sasa, lakini naendelea. Nimefanikiwa kurekodi nyimbo lakini sijafanikiwa kuitoa bado. Kwa hiyo sijaitoa, lakini nimerekodi kwa namna ya wanaita, nimerekodi studio is playback, kwa hiyo sijatoa, lakini miongoni mwa sababu pia pengine nimebezi sana kwenye upande wa huduma ya namna hii kufanya live performance. Kwa hiyo na matarajio Mungu akitupa neema inshallah mbele huko na mpango wa kufanya hiyo live recording ambayo ni ya kwangu. Na kwa upande wa taaluma ya mziki, nimejaribu sana kujifunza vyombo vya mziki, kinanda, lakini sijafanikiwa. Lakini pia nimejaribu kujifunza gita la bezi, sijafanikiwa. Nagusa kidogo sana, sijafanikiwa. Ila ngoma napiga, drums, hiyo ndo naweza kupiga.
Okay.
Ila sasa inaniwia ugumu kwa sababu napenda sana kuimba kuliko kufanyaje, kupiga mziki. Yeah.
Okay. Labda niulize swali la mwisho ambalo unaweza ukanijibu kwa ufasaha kabisa. Nilitamani kujua wewe umesema unatunga nyimbo zako, lakini pia sijajua unawatungia na watu wengine wakaziimbe, na charging ya cost unachaji shilingi ngapi?
Yes.
Na pia nilitamani kujifunza kitu kingine ambacho kitakachokuwa kina manufaa kwa vijana ambao wanatutazama siku ya leo, kwamba wanakupataje, lakini pia sio tu kukupata tu, wanawezaje kupata huduma yako ili waweze kuweza kupata kufikia wakiwa na shida ya kuweza kuelekezwa namna ya utunzi wa nyimbo. Lakini pia ushauri wako kwa ujumla kwa vijana, unawashauri nini vijana? Maanake nimeona una madini ya kutosha tu. Kwa kipindi kile cha awali tumeongelea kuhusu masuala ya ujasiriamali, mambo ya usindikaji wa maziwa na Fresh Milk ambayo unayoifanya, lakini pia umeongelea kuhusu hiyo biashara ambayo ndio unayoiona kwamba umeidumu nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo unawaelezaje vijana changamoto zilizopo pia, na kwa nini wafanye nini ili waweze kufika katika nafasi ulionayo? Sababu mimi leo nilipofikia, wapo wengine nyuma yangu wanasema ah, kwa nini yule amefika pale? Na wewe unawashauri nini kama vijana waweze kufikia ile nafasi?
Asante. Nianze na utunzi wa nyimbo. Namshukuru Mungu amenipa pia karama ya kuandika nyimbo na nimeandika nyimbo nyingi kwa sehemu. Nimeandika nyimbo nyingi, nimetunga nyimbo za kwaya, nimetunga nyimbo za praise team, nimeandika nyimbo za kwangu binafsi, kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini kwa upande wa gharama sijawahi kuweka, sijawahi kupokea kama ujira kwamba niseme sasa hapa kwamba mimi natunga nyimbo kwa kiasi fulani, hapana. Ila nimekula matunda pia ya utunzi, hiyo siwezi nikasema kwamba kwa maana ya kwamba kuna ukienda watu ukawatungia nyimbo ukawapa wakaipenda wanakupa chochote. Kwa hiyo there is no specific cost na siwezi kuwa na gharama, kwa maana hiyo mimi nafanya ni huduma tu. Natunga na sitegemei malipo yoyote, ila hizi niseme zawadi ni kama zawadi napokea kama watu wamebarikiwa napokea. Labda kwa upande wangu pia ushauri wangu kwa vijana wenzangu wenye rika kama langu ama wengine chini yangu na wengine juu yangu, jambo la kwanza kabisa ni nataka kusema na vijana ni kuheshimu wito au kitu alichoweka Mungu ndani, usipuuze wala usikichukulie poa. Na kuna watu wengi inawezekana wamebaki kwenye mazingira ya kawaida kwa sababu tu ya vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao, wao wanavichukulia poa na kuvitazamia vitu ambavyo wanawatamani watu wengine wanavyovifanya. Yaani kuna mtu Mungu amempa kitu cha uhubiri, ila yeye anataka kuwa mcheza mpira, anataka kuwa mchezaji wa mpira. Kwa hiyo hiyo inamlia muda sana. Lakini nataka kukwambia kijana, shtuka mapema, angalia kile ambacho kitu unaona kabisa hiki Mungu amekiweka ndani yangu. Nafikiri ndio maana watu wengi wamefanikiwa. Watu wengi wanaofanikiwa kwenye masuala ya sanaa na nani na hivi vipaji ni wale ambao wamefuata vile vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yao. Lakini kulazimisha kwa kweli itakupotezea muda mrefu sana. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho una kiko ndani, kitakusaidia.
Nashukuru sana Mr. Michael Ezekiel kwa kuweza kufafanulia toka mwanzo kipindi chetu cha kwanza mpaka saa kipindi hichi cha pili, na umeongelea mambo mengi. Nafikiri ndugu watazamaji wanaotutazama siku hii ya leo watakuwa na mengi ya kujifunza. Mimi nimejifunza kwamba kuwa na nia thabiti na kuwa na uthubutu kwa yale mambo unayoyapenda. Usiache karama inapotea na inakufa. Lazima usimame imara kuendelea kuikuza karama na kipawa ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ulikuwa nami host wenu Baraka Charity, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kipindi hiki kwa ajili ya kumuinua kijana wa kesho. Kijana wa leo ndio kiongozi wa kesho. Kijana wa leo ndio nguvu kazi ya taifa ya kesho. Asante.